Wakazi wa mtaa wa Maliasili Mbezi Beach A wamelalamika tabia ya baadhi ya polisi kuendesha kamata kamata katika makazi yao, ambapo pia ni maeneo ya biashara, na kusema wanawaonea. Akitolea ufafanuzi wa swala hilo, mjumbe wa shina na mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo wamesema kamata kamata inayopitishwa kwa wakazi hao ni kudhibiti vitendo vya uvutaji wa bangi na matumizi ya pombe haramu ya gongo.
Sielewi kama kiongozi wa polisi anawaagiza. Sisi tupo kweli, watoto wetu tumewachagua wenyewe, tumewasomesha wenyewe, lakini tuangaliege na kila askari anakuwa na kitengo chake. Kuna askari wa Tigo wapo hapo Afrikana, tena wametoka sasa hivi.
Tunasumbuka na askari wanakuja siku mara mbili mara tatu, wanachokitaka hatujui, na alafu hata kutuingilia kwamba nyinyi hapa sijui kufenyeje. Kwa hiyo nayo mimi nimeshaliona kama ni kero kubwa sana.
Kama tunavyosema kwamba kama mlivyoona maeneo ambayo kuna vibanda ambavyo vimejengwa, wakati mwingine pia vinakuwa ni maficho ya wahalifu na mambo mbalimbali ya kihalifu ambayo yanafanyika. Ndio maana polisi wamekuwa wakati mwingine wakienda pale mara kwa mara, lakini pia nafikiri tulishawahi kuzungumza nao kama walivyoeleza wenyewe. Nafikiri tu kwamba itafika tu wakati kwamba wataweza kupata maeneo ambayo wanaweza wakaenda kuishi.